Bila shaka basi, mpendwa msikilizaji, kama vile ulivyojuzwa na mwenzangu pale sijui kama nitamuita daktari, maana Felix usikie maneno. Kuna mmoja hapa nilikuwa namuintroduce kwa news za saa 1, alafu akakisha amenikumbusha kwamba anaitwa daktari. So hii
Unajua Omariba, watu ni wananishangaza, wanaongozwa na mchungaji Reverend Dhenge.
ehe,
Hao ndio wanaongoza kuita Omariba daktari.
Wanamchocha
Hata director wetu hapa Mr. Sawe pia anapenda kuita Omariba daktari.
daktari, ehe,
Nashindwa daktari wa nini?
wa news, daktari wa news.
Which doctor wa? Ndio Omariba anaitwa tu Omaribs, vile mnavyozoea kumuita.
Umabavu Omaribs,
Na ile jina ya katikati tunaijua.
ile B.
So wacha unajua wanasema saa zingine kuku kilemba, oh, si Omariba, pole pole.
Okay. Unaendelea tu kuku. Okay, sawa, Omariba ameacha.
Salamu hakuna.
Good morning Omariba.
Unataka uanze na mifano ya kuku referring to me.
Ah, no, heshimu county.
Eh?
Good morning Omariba.
Good morning to you, Felix. How are you?
My brother from another mother.
Welcome.
Nakupenda sana.
Oh.
Wamesema nikusalimie, niwasalimie Omariba.
Ehe.
Anaitwa nani huyo jamaa? Anaitwa ni, acha niangalie hapa kwa FB.
Ehe.
Anaitwa Habari Chisika.
Ehe.
Amesema pia nisalimie wewe na Omariba.
Oh, tunashukuru.
Ni mwanahabari pia. Ako kwenye tulikuwa na Omariba kitambo.
Hapo, oh, huko huko. Hiyo maisha.
Malizia chenye Chisika amesema.
Lakini nafikiria si kule Omariba alikuwa anaonja juu alikuwa peke yake.
Omariba achana huko. Omariba amesema, Chisika amesema always focused, anapenda sana Felix na lakini inakuwaje Omariba amekuwa mrefu kushinda mimi?
Eh?
Ama ni macho?
Hii tabia ataacha.
Omariba alikuwa amevaa nini? Ile viatu mrefu.
Oh, tunamuelewa. Lakini uzuri hata kama alikuwa mrefu, kuna venye sauti yake haizi kuwa refu kuliko yako.
Mangumu. Anyway, weekend ilikuwa njema.
Naam. Weekend ilikuwa sawa. Na itakuwaje? Na sijui tuanzie kule kwa kina Omariba, nafikiria itakuwa vema. Itakuwaje baba anafika mahali anambaka mtoto wake?
Mtoto wako.
Baba, umelea mtoto, umemvalisha diaper.
Unajua mimi nashindwa. Ni nini inaendelea na hii society? Si ni hata sio ati, hata sio mbali tena na huko.
Yes.
Ni huko huko tu pia. Kuna majina hapa naona mtu anaitwa huyo baba anaitwa nani? Asiago ama anaitwa nani? Omariba baba anaitwa nani?
Aisema.
Kuna mwingine pia anaitwa Asiago. Asiago alikata mtoto slit ni kutoa throat.
Throat, kutoa hiyo naam, sehemu ya kupumulia.
Omariba throat ni nini?
Shingo ni koo.
Oko.
Naam.
Anaitwa Asiago. Acha niangalie. Byron Asiago. Asiago pia alikata mtoto slot, throat, ko.
Koo. Ehe.
Ikawa pia naye Friday amekamata ndege kwenda. Omariba atakwambia saa 2 ameshika ndege kwenda ni Qatar.
Anahepa. Anahepa.
Amekuwa akiepa tangu last year. Sasa yeye wanasema ati yeye ni mlevi sana, anapenda kuamkia kwa pombe. Sasa bila mamkia kwa pombe, mtoto wake pia naye alikuwa ameenda ku hustle. Sasa mtoto aliporudi nyumbani, baba anamuuliza huyu Asiago. Asiago anamuuliza, umeleta nini? Umetoka job, umeleta nini?
Yes.
Asiago akamuuliza, baba, nimeenda hustle but sijapata kitu. Baba akajaribu kuja juu. Huyu Asiago huyu. Na mtoto mwingine pia brother ya Asiago ya mtoto huyu marehemu akamuuliza, na wewe umeleta nini kama baba?
Jota zote tulienda hustle.
Wewe pia umeleta nini? Akakasirishwa.
Na yeye ndiye anaanza kuuliza maswali kama hiyo.
Umeona?
Ehe.
So kuna shida na maadili yetu katika jamii, Mandala. And you see that is what is happening.
Yes. Naam.
Sijui ni ndio maana nilikuwa nauliza Sunday school. Omariba, nyinyi mnakuwa na Sunday school pia?
Iko.
Iko. Ndio Sabbath school ama?
Ndio Sabbath school naam.
Yes.
Tuliwacha kupeleka watoto wetu kwa Sabbath school ama tuliwacha kuwa jamii yenye iko na maadili? I don't understand.
Ehe.
Kwa sababu inaonekana kwamba kuoza kumeanza huku chini, Mandala.
Kuanzia huku chini.
Kuanzia kwa watoto, halafu kuna kuja kwa sababu wewe kama baba unaweza mbaka mtoto wako.
Ehe. Surely.
Wewe kama baba unaweza amua kuua mtoto wako.
Ati excuse kwa sababu ya lockdown tuko nyumbani.
Wewe kama baba unaweza amua kuua mke wako.
Really?
Uliona shosho mwingine pia sijui alipatikana pia amebakwa na ameuawa. Ni wapi huku? Huku hizi maeneo ya Central.
Naam. Na ni Kenya tu?
Hapa tu Kenya.
Naam.
So kuna problem na society.
Yes.
Siwezi sema ni depression, Mandala, but hapa kuna problem kubwa sana.
Ehe. Maana depression upeleke kwa mtoto wako? Hapana.
Unless Omariba anajua zaidi kushinda mimi. Mimi siwezi sema kama ni depression.
Naam.
Mariba, swala hili na limekuwa likizidi kuongezeka mpaka nimesikia mama akisema kuna wengine wanabakwa, wamama ananyamazia, mzee anatoa vitisho, mama unanyamaza, na mtoto wako amebakwa na baba yake.
Huyu mshukiwa mwingine Felix ambaye anafikishwa mahakamani leo ni Julius Ogamba.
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 Ogambo Ngera.
Hatunyalire.
Ogambo Ngera anazuiliwa na polisi.
Hebu rudia jina tena. Umesema vizuri.
Mandala wewe acha bwana.
Atakuwa anafikishwa mahakamani leo. Nirudi kwa swali ambalo umeweza Felix, nafikiri msongo wa mawazo unachangia.
Omariba hapana.
Unachangia Felix.
Ndio.
Msongo wa mawazo unachangia, maana wakati unakumbwa na shida mbalimbali, wakati kuna mambo mengi ambayo yanakusukuma wewe, inafika kwamba umefika mwisho, uko na hasira fulani. Mtu akikuchokoza mahali kidogo, unataka umalizie yeye hizo hasira. Wewe hujaienda uko kwa matatu, unaona tu mtu anaulizwa tu kitu kidogo, lakini ukiona vile ana react mpaka unashindwa, ni sababu ya hiyo msongo wa mawazo.
Amewaka. Siku ya kweli.
Huyu mtu amekuwa na mambo mengi, alikuwa anasubiri hizi hasira nitamaliza kwa nani?
Inaitwa kulipuka, analipuka. Lakini sasa swala ambalo naangalia, naam, upande wa kuua, upande wa kuua.
Na mwenye anabaka mtoto.
Lakini sasa wakati una msongo wa mawazo ndio unaona mtoto wako wa miaka 5 ni msupu.
Ya kubaka mtoto nayo hakuna cha msongo wa mawazo hapo. Na hapo pia kidogo unajua kuna mambo mengine tunawekelenga shetani, shetani anasema hata mimi hapo siko.
Sijui anashtuka.
Hapo siko, hapa yuko.
Kuna mambo ingine hiyo nayo mtu kama huyo should be dealt with na sheria.
Lakini kuna hiyo ni usaitani.
Ni usaitani ndio.
Sio kwamba ni shetani, ni usaitani.
Biblia inasema flee from the devil and he will flee from you.
Kuna
So kama umemuentertain hapo, ni wewe ulikuwa unamtaka.
toroka.
Wewe na akili zako tu timamu unaenda kushika mtoto na
Kamtoto kenye umepanga.
Unampeleka kwa msituni mtoto wako.
kamtoto,
Na which means ni kitu alimeditate akapanga.
Hata Felix wachana na wako mtoto yeyote.
Unajua ili upeleke msituni ni kitu ulikuwa umepanga ukawazia vizuri, so ukapanga njama ukampeleka mpaka kule unampeleka.
I think unajua tunakuanga na katiba yetu yuko na kipengee ambacho huwezi guza. Ukijaribu kuguza hivi hata mende zitaandamana kwa nyumba yako. Hiyo siku hata panya zitakula kila kitu kwa nyumba. Ni sheria hizi za haki za kibinadamu.
Naam.
Kwa sababu Mandala kunafaa kuwe na sheria ambazo ni kali. Sijasoma standard, but nikiangalia tu headline peke yake naweza nikajua hiyo story imeandikwa aje na imeangazia nini.
Yes. Headline kwa Kiingereza, Mariba mgusia tu.
Wametaja
Inasema my lover, my killer.
My lover, my killer.
my lover, my killer.
My killer.
My lover anaweza kuwa baba yangu, anaweza kuwa mpenzi wangu, unajua mtu wa karibu, lakini pia anaishia kufanya nini?
Naam.
Kuniua.
Kuniua, naam.
Mandala, hizi katiba yetu kuhusu mambo ya haki inafaa tuangalie vizuri ndani. Kwa sababu saizi wanaume wakisema wakuwe castrated kwa mfano, kwamba wanaume wanyoroshwe sehemu nyeti kwa sababu ya kuendeleza hizi tabia za uozo kama huu, kutakuwa na wale watetezi wa haki na pia kidunia kwa ujumla wataandamana waseme no, Kenya hatuwezi waruhusu.
Nasema hapana.
Ni kule mataifa ya milki za Uarabu, tabia kama hizi Mandala, unawekwa pale, unarushwa mawe, unapigwa mawe, unakufa.
Hivyo hivyo.
Ni hivyo tu.
Naam.
Mandala, hata magaidi.
Na sasa wewe angalia, wakiweka sheria ikiwa kama hiyo, inamaanisha kwamba msongo wa mawazo hautakuwa, maana watu wanaogopa.
Si ndio?
So msongo wa mawazo hautakuwa.
Mandala, hata kitambo kwa Biblia wanasema ulikuwa unapigwa mawe kwa sheria, kwa makosa kama haya.
Yes.
Tulete mambo kama haya. Nilisikia mtu alisema ni Panyako alisema ama nini. Watu kama hao wanaleta kwa Uhuru Park pale, wale wa corruption. Wananyorosha mawe, unajua?
Yes.
Wanapiga mawe ndio wengine wajifundishe, because hii mambo ya kusema tunaenda kotini, tuna drag kwa court.
Iwe funzo.
Because kwa mfano huyu mtoto mwenye alibakwa, ile nguo zake uliona, alikuwa anatoka damu kila sehemu. But Mandala, let me tell you, huyu
Na huyo mtu alikuwa so inhuman.
mtoto alikuwa anatoka na damu. Ukiona nguo Mandala, hiyo picha huwezi tamani kuona wewe kama mtu mwenye uko na akili zako timamu, huwezi tamani kuona. So zile nguo kama mama aliosha for example, ama mtu mbaya ama mzuri akimpata huyu mtoto achukue zile nguo aoshe Mandala, ushahidi umeharibika. Because kwa koti kesi kama hii ikienda lazima umshawishi jaji kwamba huyu mtoto alibakwa. Unaweza kuwa uko na ripoti ya hospitali kwamba kweli mtoto alibakwa, lakini kama hakuna zile nguo zimeshaoshwa, na familia nyingi hazijui kuhusu haya, na wengine pia wanaweza osha hizo nguo kimakusudi because wanaharibu evidence.
Naam. Evidence.
Umeona, wengine wanafanya kimakusudi. So lazima tuwe na tough rules. Mambo hii ya kusema koti unapeleka kesi kama hii inakaa miaka 5, miaka 3.
Mtu anahepa, mtu anajificha miaka 2.
Kuna mtu mwenye hata alibakwa na ndugu yake. Kuna msichana alikuwa anasoma, alibakwa na ndugu yake, akapata mimba. Huko ni Kilifi. Nilikuwa nasoma kwa The Star on Friday.
Yes.
Alibakwa na ndugu yake, familia yake kuja ikamkataa.
Ikasema wewe ni outcast.
Bad man.
Hey, wewe umezaa mtoto na ndugu yako, toka hapa. Wakamfukuza. She has gone and ameenda ameishi peke yake. Ndio nakwambia
Lakini mwenye alimbaka
Ako nyumbani.
ako. Hey, so society ina entertain vitu kama hizi.
Na hata huwa nasikia labda kule nakotoka utasikia wanasema kwamba ni vibaya kuzaa mtoto na relative, na hivyo wanaachia ndugu hapo nafasi, na huyo msichana ambaye amekuwa mjamzito yasema kwamba anakuwa outcast, anafukuzwa kwa eneo hilo, na ni kitu ambacho kwa maeneo mengi.
Ndio. Ndio. Anakuwa outcast, anafukuzwa.
Kwa hiyo basi sijui kwani society yetu inaharibu pia.
jamii. Mimi nashangazwa sana sana nikisoma taarifa ya DCI. Najua ni kesi ambayo inaelekea mahakamani, hatutaizungumzia sana, lakini ukiangalia taarifa ambayo DCI imetuma kwamba huyu mshukiwa kutoka Marani mwenye aliweza kubaka mtoto wake huyu Ogamba, kwamba aliweza kumtishia mke wake ambaye ni mama mtoto kwamba asijaribu kusema kile ambacho kimefanyika, na kweli mama hakudhubutu kusema. Hii ina maana gani?
Yes.
Kwamba mume wako ameweza kudhulumu mtoto wenu, lakini wewe hauwezi kumsema sababu amekutishia, mpaka unampeleka hospitalini, unawadanganya madaktari kwamba mtoto wangu kadungwa na msumari. Victor, hiyo inaonyesha nini?
Huo ni ukuri.
Ni nini kinaendelea katika jamii? Ni nini kinaendelea katika familia?
Na saa hizo upendo usipende, daktari atajua tu hapa.
Najua Victor, mimi niko na uhakika kama si 100% ni 90.
Ehe, yes.
Kuna mtu ambaye anatusikiliza. Kuna mtu ambaye anatusikiliza kwa sasa, anajua mume wake, anajua mke wake, anajua mtoto wake alifanya kosa, hata aliua, lakini hawezi sema. Kwa nini?
Ameficha mtoto wangu, mme wangu.
Ni mtoto wangu, ni babangu.
Alafu unasema tulaumu shetani? Hakuna. We can't blame the devil. Tuwezi laumu shetani. Hatuwezi, hata hakuna discussion hapa ati shetani amefanya nini.
Na saa hizo tunaficha wenyewe tu.
Tuache. Tuache. Kuna watu watatu ambao wanajua mambo ambayo huwa yanafanyika katika maisha yetu.
Yes.
Watu wangapi?
Watatu.
Kwanza ni wewe.
Wewe mwenyewe,
Pili ni Mungu.
Mungu,
Tatu ni huyo shetani ambaye tunasema.
Saitani.
Wakati shetani alikuwa anaenda kuvuruga Ayubu, ni Yesu alimwambia aje?
Anajua. Amemruhusu, alimruhusu.
Alimruhusu. Kwanza alimuuliza umetoka wapi?
Akamwambia enda, lakini
Nilikuwa na zurura zurura hapa.
takataka huku.
Natafuta spirit. Kwa hivyo akamwambia muendee Ayubu.
Akamuuliza, umeona mtumishi wangu Ayubu? Akasema akamwambia ni vile tu umemlinda sana. Akamwambia enda, lakini usiguze nafsi yake.
Yes. Usiguze nafsi yake.
Yake. Naam.
So mengine tuache kumlaumu shetani.
Ehe.
Mengine ni wewe. It is your, niseme conscience ama
Mwenyewe umemruhusu. Conscience. Whichever.
wewe pia wewe.
Wanasemaje Omariba, ni conscience ama conscience? Okay, wacha tuachie hapo.
The opposite yenye Felix amesema.
Mandala
Okay. Anyway, lakini basi tuache hayo, tuhakikishe kwamba msikilizaji, tunashughulika vipasavyo. Ukiona mtu amekosea na ni jambo ambalo anahitaji kuchukua hatua, ni vizuri tu you own up the mistake na tuchukue hatua, maana tunapoendelea kuficha ndio tunaendelea kuencourage tabia hii iendelee kuongezeka.
Victor, gazeti hili la Standard linaripoti kwamba tumetoka kwa hao ya ubakaji, kuna haya ya mauaji pia mengine.
Naam. Naam.
Gazeti hili linaripoti kwamba wanandoa ambao wana umri wa kati ya miaka 18 hadi 33. 18, wanandoa si watoto, wanandoa wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi 33, si miaka ambao wamekaa kwa ndoa, ni umri.
Oh, sio miaka ambayo amekaa kwa ndoa, umri wao, the age. Ehe.
Hawa ndi ambao wameripoti visa vingi sana vya dhuluma kule nyumbani, ambavyo wakati mwingi ama wakati mwingine vinasababisha maafa.
Uzuri nimepita.
Hii inasema nini?
Miaka yangu imepita hapo Felix.
Nimepita hapo.
wewe hata mimi siko mimi.
Lakini sasa Victor, hii inamaanisha nini?
Ehe.
Miaka 18 hadi 33 inamaanisha hawa watu ndio wameingia kwenye ndoa, na wameingia wamepata uhalisia wa ndoa ni upi.
Naam.
Je, ina maana kwamba hawakutayarishwa kabla waweze kuingia kwenye ndoa? Je, waliweza kuingia kwenye ndoa kwa sababu tofauti,
Mandala,
for all the wrong reasons?
Na pia.
kuna ile methali mimi nilisema na watu wengi walikuja wakiniuliza maana yake ni nini.
Naam.
Usikubali kufundwa na kungwi aliyeachika.
Hey, nasikia hiyo.
Omariba, rudia hiyo.
Usikubali, acha niseme nianze tu alafu usikubali.
Sema tuandike.
Oh.
Usikubali kufundwa na kungwi aliyeachika.
Kufundwa. Ehe. Ehe.
Nikifuatilia nikifafanua, nianze kwa kusema kwamba Mandala, Marriage is under attack.
Yes.
Saizi ndoa iko under serious attack. If you are in marriage, Mandala, you have to pray for your marriage. Saa zingine wakati mnaomba pamoja kama mume na mke, Mungu anaonekana.
Naam, kweli.
Just pray together. Pray for your family. Wafundishe watoto kuomba. Muombe kwa pamoja na mtaona mkono wa Mungu, kwa sababu I can tell you for sure, marriage is under attack.
Na pengine labda katika swala hilo Omariba, maana umeongea kuhusu miaka 18, kisheria pia anaruhusiwa, anaweza olewa miaka 18 ama kuoa kuanzia miaka 18 kuendelea.
Ni sawa tu.
Ni kumaanisha kwamba hiyo umri, labda kuna mwingine pia ameoa akiwa na miaka 30, kuashiria kwamba hao wengi ni wenye wameingia kwenye ndoa. Ndoa inakuanga na stages zake. Of course, kuna stage ya kwanza watu ambao kuna ile ya kudanganyana wakati Omariba amepatana na mtu wanapanga kuoana. Kuna mara nyingi wanajifanya, wanafika mahali huko kujifanya kunaanza kupungua, unaanza kujua kumbe Omariba hukasirika. Kwa hivyo mnaanza mkifika mahali mna accept, unasema najua siwezi badilisha Omariba, maana hiyo kuna ka stage ka kutaka nataka Omariba akae vile mimi nataka hivi. Alafu ikipita hapo una accept, unasema nimejua Omariba kweli anapenda matoke, hata nimpatie modhokoi hawezi kula. Una accept na maisha yanasonga mbele, mnajenga. Of course siwezi ingia kindani zaidi. Kwa hivyo stage ya kwanza inakuanga very tricky kwa sababu mmedanganyana katika uchumba, mkiingia katika ndoa unaanza kugundua hii kumbe hivi ndio yako, so unaanza kudeny, kataa. Na hiyo ndio stage basi wakati ambapo sasa lockdown imetokea na kadhalika na curfew, inabidi watu waende nyumbani mapema. Sasa hapo ndio wanavurugana zaidi. Kwa hivyo zaidi kama vile Felix amesema, tunahitaji kuomba zaidi, maana ikipita hapo hiyo miaka ya kwanza inakuanga kujuana zaidi. Kwa hivyo tuzidi kuomba tu na Mungu atatusaidia.
Haya.
Anyway, Felix, unless kama una la ziada, nafikiria tunaweza vuka.
Tuvuke kungu aliyeachika, tutafafanua wakati mwingine.
Ama tufafanulie vizuri wakati.
Tutafafanua. Tutafafanua.
Kwa hivyo watu wangojee. Naam. Na katika swala hilo sijui tuingie, kuna mmoja labda kabla tuingie kwenye siasa, najua pale kwenye siasa kuna watu wanangojea zaidi. Kuna mmoja hapa ambaye ni rafiki wa Omariba sana, anaitwa Bwana Atwoli.
Frango. Ati Omariba unasema amesema atakapo kama mpaka maisha.
Kwa maisha aoni akitoka, maana anasema yeye anazungumzia this is my last time, ikifika kwa uchaguzi hakuna hata wa kumpinga, anaambiwa endelea na hawezi kataa, maana ako hapo
Ni last time yake. Last time nyingine. Himself.
Unajua
kuserve.
Atwoli ashaishi Uganda, eh?
Mandala, unajua watu niliweka hata niliweka kwa Facebook Atwoli amekuwa re-elected.
Ehe.
Ile comments nilikuwa napata hapo ni kama mimi nilichagua Atwoli. Si mimi nilichagua Atwoli. Hata Atwoli, unajua Mandala, sometimes we blame people, but people have worked hard to be where they are.
Yes.
Unajua mtu kama Raila, unajua that is someone who has worked hard to be where he is.
Yes. Yes.
Atwoli has worked hard to be where he is.
Yes.
Mandala, hata Biblia inasema wale wafalme ambao walikuwa wanaambiwa guard your name at all costs.
Yes.
Mandala, lazima ulinde jina lako.
Yes.
That is why huwa tunazungumza hapa tunasema ukisikia mtu kama William Ruto, nini kinakuja kwa akili yako?
Ehe.
Ukisikia Uhuru Muigai Kenyatta, nini ambacho kinakuja kwa akili yako?
Kenya. Rais.
Leo tunaanza mahojiano ya Chief Justice.
Yes.
Ukisikia Fred Ngatia, nini ambacho kinakuja kwa akili yako?
Yes.
Ukisikia Justice Lady Martha Koome, unajua watu wanakujuaje?
Yes.
So Atwoli has worked hard to be where he is. Atwoli akona kama nafasi kama ngapi 5 zenye ameshikilia na ni mishahara anakula.
Yes.
Mandala, hiyo ni yake.
Kuanzia 001.
Hiyo ni yake.
Yes.
He worked hard to be where he is.
Na sasa kwa
If workers wanasema wacha Atwoli atupiganie, Mandala ni yeye.
Unamwachia.
Sossion mara ngapi ametaka kungolewa hapo kwenye yako? Juzi tulikuwa kwa press conference, Sossion akasema siongei.
Ehe.
Wenzake ndio walizungumza wakati walikuwa wanalalamika, sijui ilikuwa mambo ya lockdown ama nini. Wakasema Sossion anapigwa na leo Sossion haongei. Unajua? Sossion mbona akaapa kwenye yako mpaka akakuwa nominated mbunge na chama cha ODM? Why? Na tuangalie wale trade unions wakubwa wenye wamekuwa pale. Tuangalie Seth Panyako, hata kama alikuwa anataka kubishana na Atwoli. Seth Panyako ame work hard.
Naam, lakini Felix, naam, tukiongea kuhusu hivyo, unamkumbuka rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela?
Yes.
Ali work hard akapigana, lakini mwenyewe akaongoza term moja tu na akajiweka kando. Kwani sasa hawa hata kama umeng'ang'ania, we
Mandala, hiyo wewe ni kamati. Wewe ni kamati. Omariba.
Nani, who else can oppose Atwoli? Nani amejitokeza kusema anataka kubishana na Atwoli na mnyang'anyi hiyo nafasi?
Ni kwa sababu pia unajua Atwoli naye ni mafia.
Wacha niulize Victor swali moja. Felix, niruhusu niulize Victor swali moja.
Niulize.
Shida yako na Atwoli kuchaguliwa ni?
Sina shida, sina shida.
What is the problem?
Ni vile tu kile na shida nacho anasema naona kama last time haiko. Ni kama ataka hapo miaka yote.
Okay, shida yako ni gani akikaa miaka yote kama anachaguliwa?
Kwani hakuna kiongozi mwingine?
Shida yako ni kwamba hakuna mwingine?
Kwani hakuna kiongozi mwingine, Omariba?
Kama anaongoza, anaongoza vema. Shida yako ni?
Djibouti juzi wamechagua president Mandala.
Na uko sure anaongoza vema?
Mandala.
Are you sure?
Kwani si amechaguliwa bila kupingwa? Angekuwa aongozi vema basi tungeona wafanyikazi wakilalamika, hatujawaona.
Djibouti. Djibouti.
Umesikia Felix akisema vile aliweka kwenye mtandao wa Facebook wake. Watu walirusha maneno ni kana kwamba ni Felix amemchagua.
Au wenye wanapiga mdomo ni kina nani?
Sino ni wafanyikazi hapa nchini Kenya.
Mandala.
Wafanyikazi wa
Djibouti wamechagua their president kwa mara ya tano for the fifth term on Friday, on Saturday.
Yes.
Matokeo alishinda kura na 98%. Hiyo pia nyinyi wa Kenya najua mko na shida, si ndio? Yaani Kenyans, you have problems all over.
Na wewe una tatizo lolote na Museveni kuendelea kuwa president?
Sina problem, and I told you here.
Ehe. Ehe.
The same way na Magufuli mlikuwa mnasema Magufuli oh sijui nini.
Oh.
I explained things to you.
Ehe.
Mandala, nilikwambia kuna Waganda wenye wanapenda Museveni.
Yes.
Walisema as much as hatuna mwenye anaweza oppose na mwenye anaweza mpinga vizuri.
Hapo lakini ananyoroshwa.
Eh? Hakuna. Watabaki na huyo Museveni.
Ehe.
Unaona?
Ehe. Kwa hivyo
Nyinyi yenye amewashinda mnataka kufuata ya wengine. What is your ninyi nini wasumbuanga?
hapana, mimi naongea kama vile Wakenya walikuwa wanakuongelesha.
Victor. Victor, this is the problem we have in Kenya.
No, yes.
Na unisikize vizuri.
Tell us.
Hii ndio shida ambayo tuko nayo.
Nasikiza.
Tunaenda kwa uchaguzi next year mwezi wa 8. Hii ndio shida tuko nayo, na kama hatutaiwacha basi tutaenda kuwa na shida hata kubwa zaidi. Sisi tunataka tuende tuchague mtu kwa sababu wewe umekaa sana, toka tulete mwingine.
No.
Hapo we have got it wrong from the word go.
Omariba.
Let us look at the qualities of the person mwenye tunachagua.
Wacha. Yes, hiyo point ni muhimu.
Tuache kuangalia wewe uko na miaka mingapi, wewe umekaa hapa kwa muda gani, wewe umefanya nini. Rais Uhuru Kenyatta wakati aliweza kuteua Moody Awori kwa ile nini ya vijana Felix, watu walipiga kelele everywhere.
Hey.
Umesikia nini pale? Umesikia kuna scandal ambayo imetokea ikamshika Moody Awori. Kwa hivyo wacha tuangalie the qualities of a leader that we are electing.
Ni vile.
Tuache kuangalia wewe umekaa hapa sana, wewe sijui umetoka wapi, sijui wewe umetoka kwa familia gani, wewe umefanya. Let us look at a good leader. And wacha niwaambie, if we are not going to elect good leaders kwa kuangalia the qualities of a good leader, tutaendelea kuteseka kama taifa.
Na. Yes. Hapo kwa point ya mwisho ya kusema qualities, hapo hata Felix najua nakubali.
Si ndivyo mnasemanga ati chagua vijana.
Nakubali.
Peeni vijana, alafu vijana mkiwapea wanafanya nini? What have they done? Nataka unajua Mandala.
Mpaka Felix anatengeneza. Okay, sawa, asante.
Mnasema tupatie vijana nafasi.
Vijana kama
Wakati vijana wamepewa na kazi, what have they done?
kuna mmoja alione
Mandala, nataka unajua na nataka unanijibu.
asikiza, kuna mmoja alipatikana Kakamega akiwa na mtu. Kuna si ni kijana, kuna
Tukuje pewa mama nafasi, pewa mama nafasi, ukiwapatia majority of them wanafanya nini?
Kidero, you slap me.
Sasa ndo nasema ndio maana Omariba mwongea point ya maana, enda uwekee maji hapo kunywa. Tutoke huko.
No, acha tupatie sanitizer. No, kwa upande mwingine Omariba, kuna venye naweza kuchukua uongozi, hatamu ya uongozi. Na mimi nimekuwa kama governor wa Nairobi. Nitumie mfano maana Nairobi hamna governor wa Nairobi. Alafu niko na maono fulani, nataka kufanya hiki na hiki. Alafu nikikaa miaka 5 niongeze ingine 5, nipate, of course najua ni miaka 10, lakini tuseme kama ingekuwa na uwezo wa kuendelea, nipate kwamba idea zangu zimeisha. Kwa hivyo Omariba akikuja kama fresh blood, atakuja aongezee fresh ideas. Nakumbuka nikiwa shule ya upili tulikuwa na mwalimu mkuu ambaye alikuwa amekaa hapo sana, tukawa tunampenda, na waliposema wanamtransfer wanafunzi wakasema hapana, tunataka mwalimu mkuu wetu, na tukapewa mwingine by force kutoka shule nyingine ambaye ni hadhi. Walikuwa wameleta mwingine wa hadhi ya chini, wakaleta kelele, wakabadilisha, wakaweka mwingine wa hadhi ya juu. Alipokuja tukagundua kila term, kila mwaka amepaka shule rangi, na yule mwenye alikuwa hawezi fanya hivyo. Kuna maendeleo, si rangi peke yake, kuna maendeleo alifanya, na school fees ni ile ile, anafanya maendeleo, gari imetenge, basi ya shule imeundwa na kadhalika.
Victor,
Kwa hivyo kuna maendeleo alileta, yule mwingine hakuwa analeta, lakini juu tulikuwa tunampenda hafanyi, na hafanyi chochote, yupo tu.
shida si new blood, Victor.
Ehe, shida ni
Hapana. Just Kama yule ambaye mlikuwa mmemchagua chenye alikuwa amesema mimi chenye nataka kufanya ni ABCD.
Na kama hajafanya?
Na sasa wacha niulize, wacha tumalize topic.
Let us Felix, wacha niseme hii point moja alafu umalizie. Victor, what we need to invest on, it's our systems to work. Tukuwe na mfumo kama ni uongozi ambao unafanya taifa. Tukuwe na mfumo kama rais afanye kazi, kuna mfumo ambao unamjukumika, unamput into account the president kwamba mbona haujafanya hili. Si kwamba wewe umekaa umechoka, wacha tukuondoe tulete a new blood. New blood mpaka lini?
No, ukilemewa, not ukaa sana, ukionekana ufanye chochote.
Let us have working systems.
Marekani wameendelea.
Mfumo wenyewe unakuondoa.
Marekani wameendelea kwa sababu ukiangalia hakuna wenye wanakaa sana. Nafikiria labda ndio mojawapo. Magufuli amekaa siku chache na tunamuimba.
Oh, unaona miaka yenye wanachaguliwa Marekani.
Okay.
Mandala, don't compare yourself na Marekani wakati Marekani iko miaka 300 mbele na wewe Mandala, surely.
9. Huko ndio tunaenda. Si tunataka when we grow up.
Bado hii safari yetu ni mrefu.
When we grow up.
Safari yetu huwa tunasahau tufika kwa election. Mandala, Atwoli nani alikuwa hakumpinga? Kulikuwa na mtu mmoja wa kupinga Atwoli.
Alijiondoa na akajiondoa.
Seth Panyako. Dakika ya mwisho Seth Panyako akajiondoa. Seth Panyako ni katibu mkuu wa muungano wa wauguzi.
Akaona hapa stoshi mboga.
Kinyang'anyiro. So Atwoli akachaguliwa. So alichaguliwa kwa sababu Mandala, stop.
Ama alitishiwa.
Unajua, Mandala, nakwambianga wacha fitina.
No, ni swali tunauliza.
Mandala, wacha Mandala, unajua wewe ni mwanaume, wacha fitina. Wacha mshene Mandala.
No, what if? Nimesema tu what if.
Kwetu wanasemanga usako la bope, yani unazeeka vibaya. Omariba anasemaje kwa nini?
Back to sender. Hiyo nasema back to sender.
Tuendelee Felix.
Na sasa huwezi nijibu hiyo?
Twende.
Okay, amekataa. Mpendwa msikilizaji, kama una jambo lolote la kusemezana nasi, zidi kusemezana nasi nikiwa na kikosi kizima hapa. Kuna swali Felix ameavoid, lakini ni sawa tu, ni sawa tu. Naam, tukiwa tu bado hapo, bado moto moto, najua bado kuna joto hapo katika swala hili la Atwoli. Kuna jamaa mmoja ni rafiki wa Felix sasa huyu ambaye ni mbunge wa Bahati, anaitwa Ngunjiri.
Ngunjiri anaambia Omariba ati hawezi ona Raila wakifanya kazi na Ruto. Unajua Mandala, kama kuna shida na wanasiasa wale ambao ni sycophants, wajuangi kenye wanasema.
Yes.
Saa zingine wanazungumzanga tu kwa sababu ya kuzungumza. Nani anaweza zuia muungano wa if Raila and Ruto wanataka kufanya kazi Mandala? Na uliona Oparanya.
Pamoja.
Oparanya last week alienda kukutana na Ruto.
Ehe.
Na kwenda kukutana na Ruto akaambia kiongozi wa chama Raila Odinga. Kumbuka Oparanya mbali na kuwa governor wa Kakamega, Mandala, Oparanya ni deputy party leader wa chama cha ODM.
Yes. Leader. ODM, naam.
Yeye ameenda amekutana na baraka za mzee akapewa za baba, akaambiwa kukutana na Ruto.
Na.
Unajua in politics
Oh, so baba alijua vizuri akienda kutana.
baba hakujua akikutana, but alipokutana naye aliambia baba.
Ehe.
Baba akamwambia it's okay, go ahead.
Ehe. Naam.
And Mandala, and I can tell you today, kwa siasa na repeat, siasa is all about maslahi. Wazungu wanasema is all about interests.
Yes.
Kwamba kwa mfano saa hii Raila na Ruto wako na interest gani?
Ehe.
Unajua hii ndio swali ambayo nafaa tujiulize kabla nianze kucircumnavigate kuhusu hiyo point na ku dissect what I've said.
Hey.
But nimesema kwa siasa nothing happens by chance.
Yes.
Hizi mambo huwa hazifanyiki tu ati Omariba ni kama vile mnakutana na Omariba hapa Taoti kukula chipo na
Umeshtukia. Ehe. Kwa ile stool refu. Asa hizi ni take away.
siasa inapangwa. Hii Uhuru na Raila Ruto kufanya na kazi na Raila, si ati hii mambo ukisikia vile inafanyika hivi Mandala, all what is happening si ati inafanyika ni coincidence.
Yes. Ehe. Yes. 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 Imepangwa.
Hii mambo yote imepangwa. Ulisikia Ruto alianza kusema I can do kazi na Raila kwa sababu ideology zake almost na zangu zinafanya kazi.
Yes.
Nataka tuangalie ideology za Ruto, alafu tuangalie ideology za Raila.
Ehe.
Raila ni ule mtu mwenye anakuanga mtu wa mageuzi, si ndio?
Yes.
Mtu mwenye anataka development kwa mwananchi, maslahi yake inakuanga sana sana kwa mwananchi, si ndio?
Ehe.
Hizo ndio siasa, usinirushe mao bure, but hizo ndio siasa za Raila.
Naona Mariba vile anakuangalia.
Omariba anasema uongo?
Ni ukweli.
Okay.
Hizo ndio siasa za Raila. Raila amejipackage. Unajua ndio maana nimesema how do you package yourself?
Yes.
Raila amejipackage katika siasa kama mtu mwenye ambaye anaona maslahi ya mwananchi, mtu wa mageuzi, mtu wa reformist. Tuangalie Ruto.
That's why kulikuwa na reform hata kama wakati mwingine haitimii.
Tuangalie Ruto. Ruto anasema hustler.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Hustler narrative.
Ehe.
Hiyo ni kumaanisha ni maslahi ya mwananchi ya pia anafanya nini?
Yule wa pale chini.
Anaangalia mtu wa kawaida. Si ndio?
Naam.
Unataka kuniambia hiyo na Raila haiwezi fanya kazi? Ona Ruto aliongea hivyo, ameacha kumuita mganga.
Kidogo kidogo Oparanya ameenda amekutana naye.
Na yeye.
Na Oparanya ako na baraka za mzee baba.
Na ukiangalia uzito wa kurushiana maneno umepungua.
Umepungua.
Ehe.
Saizi hawaiti mwingine mfisadi, mwingine mganga, mtu wa vitendawili, saizi imepungua.
Ehe. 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 Yes.
Yenye nasikika saizi ni mtu wa muungano ya Cerelac, utasikia ni mtu wa Mululu, mtu wa katikati,
Katikati.
mtu mwingine wa kupigwa na bibi yenu unasikia huko pande ile.
Felix, nasema hiyo.
Sijasema jina mtu.
Okay. Hujataja mtu.
Sijataja mtu.
Ehe.
So hii mbunge akuja kusema ati mimi siwezi fanya kazi na huyu Mandala.
Na ni yeye anasema, si kwamba ni yeye atafanya kazi na yeye, ni wale wengine. Nafikiria labda hapo ni maneno yalimpita ndio akasema tu.
Hata nisitumie hilo jina, sitaki kutumia hilo jina, ninaweza tumia, nitaambiwa nimemtukana, lakini unajua mimi napenda kusema plain truth.
Ama alikuwa anataka kutrend kidogo. Hutaki kutukana? Ehe.
Unajua vile iko itakufikia ikufikie.
Ehe.
Watu Omariba ni wapi?
Felix, umerudi kukusesa.
Si useme hiyo jina yenye huko unataka kutumia, sema tuisikie.
No. Hataki kubebwa na Subaru hapa nje.
Kile ambacho ODM inafanya, kile ambacho ODM inafanya, inaambia Rais Uhuru Kenyatta kwamba usione tuko hapa kwa handshake, hatuna options.
Mhm. Mhm. Yeah.
Just know we have options. In short, kila ODM wanasema kwamba kwa sasa sisi ndio wa kusema. Ile upande ambayo tunaenda, hiyo upande ndio itakuwa una ushawishi mkubwa na ina uwezekano mkubwa wa kuweza kutoa urais katika uchaguzi mkuu ujao.
Mhm.
Hicho tu ndio kitu ambacho ODM wanajaribu kufanya. Na nafikiria kwa Rais Uhuru Kenyatta ana kibarua.
Mhm. Kwa hivyo
Nilisema hapa mimi ni miongoni mwa wale ambao kwa siasa ndio nakubaliana chochote chaweza kufanyika, lakini siwezi pendelea muungano wa naibu rais na aliyekuwa waziri mkuu. Siwezi pendelea, si kwamba nina shida yoyote na wao, lakini muungano ambao siwezi pendelea mimi ufanyike. Lakini kwa wanasiasa lolote linaweza kufanyika, na iwapo
kwa nini? Kwa nini hawezi pendelea? Kwa nini hawezi pendelea?
Nina sababu zangu za kibinafsi na mimi ni mpiga kura pia, kumbuka.
Ameficha Felix.
Ataniambia.
Atakwambia.
Unajua mbali na sisi kuwa wanahabari, sisi ni wanadamu tu kama kawaida.
Nikwambie uniambie. Wapiga kura kama Omariba hivi, eh?
Tunapiga kura, tunaachwa, tunaachika, tunasikia njaa.
Mhm. Mnachagua
Felix ilikuwa lazima
Tunasikia njaa.
mna
uende huko.
Sawa.
Omariba kwani uliachwa? Okay, sawa.
Victor, twende ingine, twende point ingine, tumemaliza hiyo.
Unajua Felix akisema hivyo ina uzito fulani. Kuna mimi nasoma katikati ya sentence. Polo Omariba, sijali, life ni hivyo. Hivyo ndio kunaendanga. Lakini no.
Pole ya nini?
Kwani na wewe soma hapo katikati ya sentence yangu.
Na wewe Victor ametoka kukuambia, Felix ametoka kukuambia uache udaku na bado hujawacha.
Hawezi, hiyo ni kama ni talent.
My friend, ndio sababu niko hapa kwa microphone kusoma katikati ya line, lakini Omariba tunakuombea.
Victor, tuendelee.
Naam, kuna shughuli ambayo inaanza leo kwa kutafuta atakaye mrithi Maraga, ambao basi kuna majina tajika pale ya wale ambao basi watakuwa na hojiwa kuanzia leo. Lakini kilichoshangaza pale mbeleni ni wakati ambapo hatukumuona deputy wa Maraga akiwa basi pia naye amejitokeza kupanga foleni pamoja na wenzake kutafuta hiyo kazi. Kwa hivyo basi sijui kwa nini.
Alafu majaji wote wa mahakama hii ya juu zaidi hawako apply, kina Smokin Wanjala, kina Omariba, kuna majina ambayo yalikuwa yanatarajiwa.
Majina tajika.
Kuna kwa mfano Deputy Chief Justice Philomena Mbete Mwilu.
Yes. Hakuna mwenye alitarajia deputy ambaye ndio acting sasa kwamba akose kwenye hiyo list.
Yes. Tukuje kwa Smokin Wanjala, haku apply.
Ehe. Naam.
Omariba, tukuje kwa Isaac Lenaola pia. Ako kwa Supreme Court, ndio?
Haku apply.
Naam.
Mhm.
Haku apply. One of the best judges we have.
Yeah. Yes.
Alafu kuko na Ibrahim Warsame, pia yeye wa Supreme Court haku apply.
Ehe. Yes. Yes.
First of all, swali ni kwa nini wale majaji wenye wako wale walikuwa wanafanya kazi na Maraga hawaku apply?
In? Mm. Wale Yani wenye unaona wako pale wanasema when I grow up nataka nikuwe kama mkubwa wangu.
Yes. Yes, hawaku apply.
Naam. Yes.
Hiyo ni swali ya kwanza.
Kuna pia hata Jaji Njoki Ndung'u ambaye pia
Njoki Ndung'u. Sana sana Njoki Ndung'u.
Ehe, Njoki Ndung'u, yes.
ametoka kwa siasa akaingia kule akawa wakili.
Huyu ndio si Njoki Ndung'u ndiye alileta hii mambo ya sheria kali kwa wale ambao wanabaka watoto, sexual offenses.
Naam, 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 naam.
Akiwa mwanaharakati, akiwa nominated MP.
Naam.
Ndio nakwambia saa zingine Mandala, tunaweza kuwa tunalaumu watu but chenye wamefanya, what have you done?
Wakati ule. Yes. Ehe. Yes, kuna kazi amefanya.
Mpaka akuja kuwe jaji katika mahakama ya mahakama ya upeo, mahakama ya juu.
Ehe. Yes. Ehe.
Smoking nani Njoki Ndung'u amefanya mambo ambayo yanaonekana na yanakumbukwa na wengi.
Njoki Ndung'u. Yes. Mhm.
Mandala, Tukishajua kwa nini hao wengine wako apply, utakuja kwa ile kitu mimi nataka kusema next.
Yes. Yes.
Kwa hao wenye apply, mwenye anapatia kipaumbele atajua tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2021, siku nzima mbele ya panel itakuwa yake Fred Ngatia.
Ngatia.
Tuangalie Ngatia.
Naam.
Kwa hii watu wote.
Naam.
Number 2, tuangalie Mama Martha Koome.
Yes.
Number 3, tuangalie Philip Murgor. Sasa hapo mimi kwa watu watatu
Yes, unapiga upato pale.
nikiangalia na macho yangu ya 4.
Yes.
Macho nafaa ikuwe 2 ama 3? Ni 2.
Unaongeza na macho ino ukitumia kama unatumia miwani.
Oh, eh. Unaona Fred ama Omariba? Fred Ngatia?
Ngatia, naam.
Unajua Fred Ngatia ni international.
Yes.
Fred Ngatia alikuwa wakili wa Rais Uhuru Kenyatta kula ICC.
Naam, na pia wakati wa elections, yes.
Elections. Alishindwa moja akashinda ingine.
Ehe. Naam.
Watu wamwangalie vizuri. Martha Koome ni mama wa nguvu sana.
Ehe. Yes.
Katika kazi zake, maamuzi mengi amefanya. Alafu Philip Murgor. Philip Murgor alikuwa ni former mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma.
Yes. Yes.
Yeye pia haya mambo ya kesi kesi anafahamu vizuri. Alafu nataka tuelewe hii mambo ni siasa, Mandala.
Naam.
Unajua hii kitu hawezi avoid na siasa.
It's very political also.
Unajua, siasa ni sisi, Mandala.
It's a political seat. Ehe.
Unajua sisi na siasa ndio maana uchaguzi ukifanyika leo bado kesho sisi na siasa tuko kwa sababu
Tuachanangi.
Tunapelekana mundu kwa mundu.
so it's political. Na unaona Fred Ngatia akikuwa, kama ni Fred Ngatia for example, vile mimi nasema, vile mimi naona kama Fred Ngatia atakuwa Chief Justice, Uhuru atakuwa karibu.
Yes. Naam. Yes. Ehe.
Hapa karibu, hapa karibu.
Ehe.
Na tukuje mbona majaji wengine wako apply wa Supreme Court.
Ehe.
It's all about what has been happening from 2013. Kile ambacho kimekuwa kifanyika katika Mandala, unajua Mandala, tukikwambia maneno si usikie.
Shall revisit. Maybe imechangia. Okay, nimeacha.
Si wache mtu aseme kenye anataka kusema, wacha kukaa.
Okay, nime left.
Omariba ongea.
Felix anasema nimeharibu mchuzi.
Wale wakuchukua ndoto ya mtu wanaanza kuhadithia.
No, ni kama video, kama drama.
Nafikiria vile Felix anasema ni kweli kwamba kuna mambo mengi tu ambayo ni ya kuzingatiwa kabla ya kuweza kumpata jaji mkuu, na huenda licha ya kwamba tunakisia kisia kwamba nani ako na uzoefu zaidi, nani ambaye amehitimu zaidi, kumbuka kuna pia siasa ambayo inaangaliwa ikizingatiwa kwamba mahakama hii ya upeo ambayo sasa jaji mkuu ana jukumu la kuiongoza ndiyo ambayo inaamua wakati kesi inaelekea kwake wakati wa uchaguzi.
Naam.
Basi nafikiria siasa haitaachwa nyuma, na huenda Felix pia nakubaliana na wewe kwa Fred Ngatia hapo, nakubaliana na wewe wakili huyu nimekuwa naye kuanzia vile vikao, nakumbuka Tunoi Tribunal ile ambayo ilikuwa inamchunguza.
Yes, okay.
Kutoka pale nikaenda naye huko Supreme Court, ukiweza kuangalia hiyo kesi ya uchaguzi na kesi zingine, nafikiria ni mmoja wa wale ambao wanapigiwa upatu sana weza kuchukua nafasi hii kumrithi David Maraga.
He's very sharp. Very sharp.
Lakini pia tusiweze kumsahau huyu ambaye ni judge wa William Ouko, the appellate court, naye pia ni miongoni mwa wale ambao watakuwa wanaleta ushindani.
Na William huko. Wanapigiwa upato.
Lakini vile iliweza kufanyika wakati Maraga aliweza kuwa appointed kwa jaji mkuu, huenda pia tukawa na surprise kwamba wale ambao tunaona kwamba wale tumewazoea wote hao wasikue, na tupate surprise vile iliweza kufanyika wakati wa Maraga.
Jina nyatujui uone na hata si utapata maybe si Fred Ngatia, Martha Koome ama William Ouko ama Philip Murgor.
Ehe. Naam.
Utapata kwa hao wengine si wako 10.
Naam.
Na wako 10.
Utapata ule mwenye anafaa amaliza namba 10.
Kina Profesa Moni Wekesa,
Utasikia wanaweka Moni Wekesa. Unajua ama Chepkoech ama Justice ni Chitembwe.
Ama Chepkoech. Ehe.
Saidi Chitembwe
Chitembwe mwenye anaanza leo.
Yes.
ambaye anaanza asubuhi hii.
Ama pia kuna mmoja anaitwa Professor Kameri Mbote.
Yes. So utasikia tu jina inakuwa surprise, pap, imewekwa hapo.
Ehe. Ila tu huo ni kupiga upato wa kwetu.
Ni kudadisi, lazima tudadisi.
Maana kwa hao wote unapoangalia yule ambaye pia namuona na tajriba kuu zaidi ni huyo Ngatia ambaye pia amejulikana.
Fred Ngatia ni kimataifa.
Amejulikana.
Ananikumbusha mzee anaitwa Githu Muigai.
Ehe.
Githu Muigai, those are lawyers with international
Kuna wakati
Githu Muigai ni miongoni mwa wale nilitarajia kwamba pia waweze kutuma maombi.
standards. Very sharp. Unajua Muigai, but unajua hii nchi yetu pia haipendi watu sharp, Mandala. Unajua pia hiyo nimeropoka kama nimesema ukweli. Hii nchi haipendi watu wenye wako sharp, sharp minded.
Sharp unawekwa kama Amolo Yen.
Sasa nimekuwakataza.
Okay, nimeacha. Okay, nimeacha. Lakini basi napoangalia pale pia unapata kwamba tunaweza pewa surprise vile Felix amesema pale, juu hataki niseme huyo, ila tu wacha tusubiri tuone vile itakavyokuwa. Tutatakia the best candidate ushindi. Naenda akabiliana na kazi vizuri. Nakumbuka mtangulizi wao Maraga akiwaambia kwamba akiwapatia mawaidha vile ambavyo watafanya wasije wakaleta nchi katika hali ambayo ni tata, wahakikishe kwamba wamesuluhisha mambo ipasavyo. Naam.
Haya, kwa hivyo ni miongoni mwa taarifa ambazo tutakuwa tunazifuatilia kwa karibu, si leo peke yake, ila kwa muda wa siku 10 zijazo.
Wiki nzima.
Naam. Kwa hivyo basi wacha tusubiri. Nitakuwa live kama vile alivyosema.
Nafikiria ukiondoa weekend mpaka itakuwa inaenda mpaka wiki ijayo Friday
Zaidi ya
Naam.
ndio tutakuwa tunakamilisha.
Naam. Na napoangalia kuhusu hayo, wacha tusubiri. Na mmoja hata kopi mwingine akiongea. Anyway, ni sawa, ni majaji, my learned friends.
Ni kujitetea Mandala. Hata kazi, unajua hata kazi ukienda unajitetea, mnaweza kuwa wengi mahali, but unajitetea vipi?
Kila mmoja. Yes.
Unaweka aje mambo yako?
Hata ni yes.
Ukiweka mambo yako vizuri, ulisikia Magoha akiweka mambo yake vizuri wakati ule.
Akamwambia you can keep it.
Tusisahau kwamba hii tume ikimaliza, jina linapelekwa kwa bunge, bunge linapiga, linamsaili mwenye ameteuliwa, alafu linamtumia rais, rais anamaliza kibarua.
Msasa. Naam. Na kando na hayo, labda hata wewe ulipokuja hapa BHB si mlikuwa wengi?
Si tulikutana na Omariba kwa interview.
Tulikuwa hapa, kwa uwanja iko hapa chini.
Hapa nje.
Tulijaa hapa, unafikiria ni tumekuja kwa chakula ya msaada hapa kwa hii kiwanja yetu hii.
Tulikuwa wengi.
Tukajitetea. Unajitetea Mandala.
Hata wakati wa kwangu pia tulijaajaa tu, lakini tunashukuru Mungu angalau tuko hapa.
Yeah. Yes.
Naam, kando na hayo kuna hili swala la wave, nasikia third wave na kadhalika. Watu pia wanakosa kufuata sheria, ambapo basi pia kando na hayo unapata kule Laikipia yasemekana kwamba kuna mmoja watu walipatikana kwa baa usiku, watu 40 hivi wakati wa mbaroni, mwendo wa usiku wa manane wamejificha kwenye klabu, wanaendelea kubugia bugia pombe, wengine wanahepa hepa kwenye roadblocks na kadhalika. Swala ambalo ngaje kuna wengine wanasema kwamba ukiangalia jana ilikuwa ni positivity rate ilikuwa ni 11 point something.
11.
Naam.
Ndio maana tulianzia mahali pazuri pa kusema society yetu, society, jamii hii yetu ambayo tunaishi ndani, tunapata watoto iko aje?
Yes.
Because ukipata mtoto saa hii, alafu mtoto mnaenda mnajifungia kwa bar, mnaanza kunywa pombe, na mtoto anajua baba hayuko, baba ameenda, alafu baba anakuja amelewa.
Yes.
You see, una expect mtoto kesho akuwe aje?
Yes.
Unaona?
Yes.
Wakati unaanza kunyorosha mke wako mtoto akiwa, unaona? Mnaanza kugombana na mtoto wako akiwa, mnagombana mtoto akiwa, then tomorrow una expect mtoto akuwe aje?
Yes.
Unapiga mama wakati mtoto anaona. Mtoto pia akienda shule akosana na mwenzake, atanyorosha mwenzake kwa sababu aliona baba akifanya nini?
Unajua akipiga mama. Yes.
Hii, so society ambayo tuko nayo ndio inafanya mambo ndio sijui kesho tutakuwa na jamii ambayo inakaaje. When tuko na pandemic, tuko na janga la kimataifa Mandala.
Yes. Naam. Naam.
Nyinyi mnaenda mnajifungia mahali,
Mnaanza kunywa
mnaanza kujivinjari.
pombe.
No matter how much mambo pombe ni mbaya, lakini bado mnaenda.
Yes.
No matter how much mambo COVID inaumiza watu, bado mnaenda Mandala.
Yes.
Niliona kwa Twitter jamaa aliongea na huruma sana on a Thursday kwamba aki wa Kenya, mkisikia hospitali zimejaa Nairobi kwamba hamwezi kuwa admitted, haki mjue hiyo ndio ukweli.
Yes. Yes. Yes.
Nimekuwa na mgonjwa mpaka amekufa kwa sababu na alizikwa Lang'ata Mandala.
Yes, yes.
Walizika, ilikuwa ni Thursday ama Friday. Alizikwa Lang'ata kwa sababu amekuwa mgonjwa.
Yes.
Wanapiga simu, hakuna hospitali inaweza admit mtu Mandala Nairobi kwa sababu zote zimefanya nini?
Yes. Naam. Zimejaa.
Zimejaa.
Naam.
Walilazimika kurudi na mgonjwa wapi? Nyumbani.
Yes.
Akakufa.
Yaani mnaenda tu na mtu mnangojea akufe eti.
Akufe.
Hey.
Tukawaambia kuhusu what is happening in Machakos last time, na waziri wa afya Mutahi Kagwe akakuja akarudia.
Yes.
It's a very bad scenario that unangoja mtu akufe ndio upate kitanda cha ICU.
Yes.
Yaani wewe uko na mgonjwa, uko kwa laini, unangoja mtu akufe ndio.
Unangoja mwingine akufe. Yes.
Unajua hii ni mambo yenye is very serious. Hospitali zimejaa. Uona Uasin Gishu wa Mariba, si tulisema last week.
Naam.
Uasin Gishu wanaogopa kwa sababu hata oxygen hakuna. Mandala, ukisikia oxygen hakuna Kenyatta Hospital.
Yes.
Unajua kulikuwa na crisis ya oxygen.
KNH. Naam, naam.
Mpaka ikabidi mtu aingilie kati ndio akapata oxygen.
Yes.
Oxygen ni hewa yenye unapumua. Mgonjwa ameenda huko hawezi pata hewa Mandala. So inabidi aweke kwenye machine, but hiyo hewa hakuna.
Yes. Na
Alafu bado nyinyi mnajaa kwa matatu. Mandala, nyinyi Mnajifungia, mnaenda kupati.
Kunywa pombe.
Mnataka tuseme aje? Mnataka taifa lifanye nini?
Ndio hao wanahepa roadblocks, wanashuka, wanapitia bodaboda. Nimesikia kule Nakuru kuna mpaka wamama walinajisiwa wakibebwa na bodaboda wanafichiwa msituni ndio wahepe polisi. Kumbe ni wanajisi hawa.
Mimi nashindwa.
Victor, unajua vile Felix anasema, mimi nashindwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Tunazungumza na Wakenya wagani? Tuko Kenya hii sisi wote, ama kuna watu ambao labda hawasikilizangi redio, hawatazami runinga, hawajui chenye kinaendelea?
Mhm.
Kwa hili suala la corona, mimi najua serikali ndio ya kulaumiwa, lakini mimi nitailaumu kwa 40% kwa mfano.
Mhm.
60% ni sisi wenyewe, tujilaumu sisi wenyewe.
Mhm.
Vile unavyosema kule Nakuru, akina mama, yani wao, najua mtu ataniambia Omariba wanaenda kutafuta, ndio.
Yes. Yes.
Must you use illegal means for you to survive? Ndio hali ni ngumu, tunajua hakuna place ni rahisi. Hata ukisikia sisi tunaongea hapa studioni, sisi pia ni binadamu. Tukitoka huku nje kuna uhalisia wa maisha ambao unatupiga.
Mhm.
Hata sisi gas utuishie Mandala.
Ehe, wakati chakula inaiva ugali.
Sasa hiyo hatuna pesa. Hata sisi TV nakatwa.
Ehe.
Unajua?
Naam.
Hata sisi
Okay.
Kuna siku Felix aliniambia, Omariba, leo niliamka nikatafakari nitembee mpaka tauni, lakini vile ni mbali.
Ehe.
Kwa sababu gani?
Ehe. Mhm.
Unafika mahali maisha vile inakwenda. Namaanisha kusema kwamba ni vigumu.
Life. Yes.
Usione kwamba sisi tunaongea hapa studioni ukafikiria hawa wako maisha London, hawajui kile ambacho kinaendelea.
Nyinyi mshafika.
La, tuko hapo pia, tunaishi na watu ambao tunaelewa what is happening.
Mhm. Yes.
Sisi pia hayo maisha yanatukumba, lakini haitatugharimu kitu kuweza kufuata sheria.
Ehe. Mhm.
Kama ni kuenda kutafutia watoto, ndio sisi sote tutafute, lakini wacha tutafute kwa njia ya haki.
Yes.
Si lazima tuvunje sheria.
Mhm.
We mhudumu wa bodaboda, tunajua lazima ubebe, lakini si lazima ubebe yule mtu ambaye unataka kuhepesha lockdown.
Mhm.
Sasa mama, wewe unaenda kuhepesha, alafu unaenda huko unanajisiwa, ukipata magonjwa, ukiuliwa, au watoto unaenda kutafutia wataishi aje?
Unamficha hivi. Na wache. Alafu naanza kusema serikali saidia. Za hizo kisha
Tunaanza kulaumu sijui kuna nini, kuna visa vya utovu wa nidhamu na sisi ndio tunachangia. Wewe ambaye uko na biashara yako, ndio tunajua unajitafutia, lakini sasa mbona ufungue biashara mpaka muda ambao umepita unavunja sheria?
uvunje sheria. Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Kwani mbona Biblia yenyewe inasema muweze kuheshimu viongozi?
Naam. Kwa hiyo basi ni vyema kila mmoja wetu chukua hatua zifaazo, itatufaa zaidi. Maana ukisikia hospitali zimejaa, Laikipia alisema zimejaa na nyuki kule hospitali imejaa, kuna baadhi kama vile Felix alisema kupata gesi haiko, oxygen hakuna. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo please tufuate maagizo ambayo tumepewa.
Na ndio una respect Uhuru afungue.
Ehe.
Hawezi fungua. Unajua as much as hawezi
Mkiendelea kuiba, by the way, hawezi
Mm.
Mandala.
atawaacha, because nyinyi mnakaa wajanja, atawaachia.
Kwa sababu as much as kwamba tunasema lazima irudi 5%. Na unaona sasa tunachezea 18, 17, 20, tunakuja 11 mpaka ifike 5 na ikae hapo 5%.
Mhm. Kwanza alisema wiki mbili hivi ikiwa 5.
Hiyo ni maambukizi mapya. Hiyo ni maambukizi mapya. Na Mandala, wacha nikwambie always tena, wacha nikumbushe watu.
Mhm. Yes.
Wakati kuna mambo mawili.
Mhm.
Wakati kuna economy, hali ya kiuchumi, na kuna afya.
Mhm. Yes. Ehe.
Na serikali lazima i make decision kwamba kwa haya mawili lipi ambalo lazima likuja la mwanzo, kwamba watu kuumia, maisha ni ngumu, na afya, kwamba watu wanagonjeka.
Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Mandala, anytime, any day, upande juu, urudi chini, afya itakuwa number 1.
Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Mandala, hiyo ndio nakwambia. Na unajua
Kwa hivyo nasema hata tulie uchumi namna gani?
hata ulie uchumi kwamba umefungua Gikomba, umefunga Gikomba, oh sijui toy market, chakula hakuna.
Ehe. Ehe.
Mandala, always always afya, kwa sababu mtu akikufa maisha hutafufua.
Afya. Ehe.
Nasikia Mandala?
Lakini akiwa na njaa unaweza mtafutia chakula.
Akiwa na njaa anaweza kunywa maji. Mimi nishakunywa kabichi siku moja nikalala. Kuna ile mboga tulikuwa tunakula kwetu inaitwa likobe.
Likobe.
Likobe ile matawi kubwa.
Ehe.
Unakula unakunywa na maji umesahau. Story hiyo ilikuwa around na ama likalaba, makalaba hiyo na around 1998.
Ama likalapa. Unajua ehe, makala. Mhm.
Wakati huo unakula hiyo Mandala and then you sleep.
Yes. Sabalara. Yes.
Saba lala, si ndio? Ni vile tu wanadamu si wanyama wenye nyama ni fisi.
Sabalara.
Fisi ndio inakula watoto ama ni paka? Kuna mnyama yenye njaa ikizidi inakula.
Ikifika njaa ikizidi, I think ni paka.
Ni paka, si ndio?
Naam.
Very useless animal.
Ehe.
Ati
Hiyo watu umetumia ni kubwa, ni very useless animal. Unajua?
Unajua naposemezana hayo Felix, kuna mmoja tu pasipo aibu, mwendeshaji wa ambulance ambaye yasemekana kwamba alihusika kwenye ajali. Kisa na maana alikuwa anaendesha ambulance, abeba mgonjwa, anampeleka hospitali, yeye mwenyewe ni mlevi chakari.
Ati
Naam, ni ajali ilitokea siku ya Jumamosi. Dereva ambulance.
Mandala, wacha tuende.
tunaweza maliza.
Okay.
Mwisho wa siku tunarudi huko kwa maadili, mahali ambapo tunazungumzia. Who are we?
Hiyo ni inaitwa tabia chwara, au sio Omariba? Anyway, asante sana. Natumai la ziada hamna Felix.
Asante.
Na Omariba?
Watu wanatuma messages hapa ni wengi
Hiyo dereva apelekwe court.
Ehe.
Mandala, watu sijui utawataja wote.
Nitarejea, alafu ni kazi yangu itakuwa ni kusoma jumbe, maoni ya wale ambao wametuma tulipokuwa tunasemezana.
Utarejea wataje, ni wengi sana. Sawa sawa.
Asante.
Omariba, tuende nini?
Mwende.
Unasema nikupatie maji moto?
Eh?
Nikupatie maji moto?
Nataka chai.
Chai. Leo tuende Omariba. Leo umenifurahisha sana, umenifurahisha. Omariba, leo tuende.
Ati? Okay, sawa. Chai? Okay.
Kutoka Webuye, Nandi, Kapsabet, Bungoma, Mumias, Eldoret, Busia, Malaba, Malava hadi Kakamega. Biblia Husema Broadcasting 96.3 FM. Fahari ya jamii.